Wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Furahi Yerusalemu na shangilieni ninyi nyote mpendao. Kwa Dominika hii tumefika nusu ya safari ya Kwaresma na tunaalikwa kuanza kuyaamsha matumaini yetu ya kuifikia siku hiyo ya Pasaka, siku ya kuadhimisha ukombozi wetu, siku ya kuuletea ulimwengu furaha kuu. Katika Dominika hii tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Yohana. Kwa nini mateso katika maisha? Wayahudi walikuwa na imani kuwa mateso ni matokeo ya dhambi. Yesu anapolijibu swali hili, yeye haweki mkazo juu ya sababu ya kuteseka, juu ya kwa nini. Yeye anaweka mkazo juu ya lengo au matokeo ya mateso ambayo mwanadamu anayapitia. Ni kama Yesu anasema kuwa mateso ya mwanadamu ni fumbo ambalo mwanadamu kwa upeo wake hawezi kulielewa wala kulieleza kinagaubaga. Anapoliingia ili kulichunguza, ni lazima kuna mahala yatakosekana majibu. Ni fumbo analolijua Mungu mwenyewe, na ndiyo maana kwa kuonesha uelewa wa fumbo hilo, mwanadamu hubaki tu kwa kusema ni mapenzi ya Mungu. Mkazo anaouweka Yesu ni juu ya lengo au matokeo ya mateso ya mwanadamu. Na katika hili anasema huyo amezaliwa kipofu ili kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Wito wake anayemwamini Kristo ni kujiuliza wakati wa mateso, ni namna gani kwa mateso haya kazi ya Mungu inaweza kudhihirika ndani yangu? Ni katika kutokata tamaa, ni katika uvumilivu na saburi, ni katika kuendelea kumtumainia Mungu na kutumia juhudi, akili na maarifa ambayo Mungu huyo huyo ametupatia na kuyatumia hayo ili maisha yaweze kuendelea. Mtu huyu aliyezaliwa kipofu, kwanza kabisa anawakilisha binadamu wote ambao tunazaliwa ndani ya dhambi ya asili, dhambi inayokuja kuondolewa kwa ubatizo. Lakini pia hata baada ya ubatizo, pale giza la maisha linapoanza kuisonga na kuizima nuru ya Kristo ndani mwetu, tunarudi tena kuishi katika giza, na hivyo tunarudi kumtegemea Kristo. Tope au udongo ni alama ya uumbaji, kwa sababu Adamu aliumbwa kutokana na udongo. Hii ni ishara inayokuja kuonyesha kwamba kumpokea Kristo, kuupokea mwanga wake maishani, kuongoka na kumgeukia yeye ni kama kuumbwa upya, na anayefanya kazi ya kutuumba upya ni huyo Kristo. Katika alama ya pili, Yesu anamwambia huyo kipofu, nenda ukajioshe katika bwawa la Siloamu. Hii ni alama muhimu sana inayoonyesha maana ya muujiza katika Injili ya Yohana. Mwinjili Yohane anaonyesha kuwa muujiza ni pale ambapo mtu anakuwa tayari kufanya kile anachoagiza Kristo. Muujiza kumbe ni tokeo la imani. Tuyageukie sasa masomo mawili yanayotangulia somo hili la Injili. Katika somo la kwanza tunaona namna Mungu anavyomuita na kumchagua Daudi kuwa mfalme wa Israeli. Mungu anamwambia Nabii Samueli, Bwana haangalii kama binadamu, yeye huutazama moyo. Kwa namna hii Daudi anapakwa mafuta mbele ya kaka zake wote ambao Bwana hakuwachagua. Somo la pili linakuja kutuonesha wito kama huo wa Daudi katika maisha ya Mkristo. Kila Mkristo amechaguliwa na ameitwa na Mwenyezi Mungu kutoka gizani ili aishi katika nuru ya Bwana.
Katika majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Somo la kitabu cha kwanza cha Samueli. Bwana akamwambia Samueli, ijaze pembe yako mafuta, uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Ikawa walipokuja, Samueli alimtazama Eliabu akasema, yakini Masia wa Bwana yu hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, lakini Bwana hutazama moyo.
Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samweli. Samweli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samweli akamwambia Yese, watoto wako wote wa hapa? Naye akasema, amezalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samweli akamwambia Yese, tuma watu wakamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samweli akatoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Neno la Bwana.
Bwana alinipaka matope juu ya macho yangu, nami nikaenda kunawa katika birika ya Siloamu, nikapata kuona, nikamwamini Mungu, Mungu wa wokovu.
Yesu alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana; usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, nayo ilikuwa Sabato, hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho kwa jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia, wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, Hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo hajasikiwa ya kuwa mtu anayefumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyu asingalitoka kwa Mungu, asingaliweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana. Akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Neno la Bwana.
Mtu yule ni nabii, hakika ni mwema na mcha Mungu. Hivyo yote mnayouliza mimi siwezi kuelewa, bali yeye ndiye ameniokoa.
Ninaguswa kutafakari nawe ujumbe wa Mtume Paulo tuliopokea katika somo la pili, ujumbe unaozungumzia wito wetu wa Kristo, wito wa kuyakemea matendo ya giza. Paulo ambaye katika mausia kama haya mara nyingi amekuwa anayataja matendo maovu kwa jina, leo katika somo la leo hayataji. Anasema yapo yanayotendeka ambayo ni aibu hata kuyanena. Hayataji kwa sababu uovu ni uovu, na kwa asili ya mwanadamu, mwanadamu ameumbwa na akili na utashi wa kutambua lililo jema la kufuata na lililo baya la kuepuka. Na utambuzi huu unazidi kukua pale ambapo mwanadamu anaopokea ufunuo wa Mwenyezi Mungu, yaani maandiko matakatifu na mapokeo hai. Agizo hili la Mtume Paulo ni muhimu sana kwetu leo wa Kristo, hasa katika kipindi hiki ambacho mwanadamu anaonekana kuweka pembeni uwezo wake wa asili wa kutambua jema na baya, na tena kuupuuzia ufunuo wa Mwenyezi Mungu na kujiweka yeye kuwa ndiyo kipimo cha kuamua lipi ni jema na lipi ni baya. Kwa bahati mbaya zaidi, hakomei hapo. Anaanza kuchochea kuwa lile ambalo ni ovu lipokelewe na jamii nzima, lishabikiwe na jamii nzima na lihimizwe. Uovu ni uovu. Lililo ovu ndani ya dhamiri na machoni pa Mwenyezi Mungu haliwezi kugeuka kuwa jema kwa sababu limepigiwa kura au kwa sababu limepata ithibati ya kisayansi au kwa sababu limeamuliwa na wengi. Mtume Paulo leo anatuambia, amka wewe usinziaye, pokea dhamana ya wito wako wa Ukristo, uyakimbie matendo ya giza na uyakemee. Na anahitimisha kwa kusema, na Kristo atakuangaza. Kwa niaba ya Sister Afra Benedict Urio na Padre Pascal Igondo, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Nikapata kuona,